Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amekamilisha ziara yake ya siku 2 nchini Tanzania ambayo ilikuwa ya kwanza tangu achaguliwe kuiongoza nchi hiyo. Vyanzo vya habari kutoka Kongo vimebainisha kuwa ziara ya Rais Tshisekedi ililenga kuimarisha mahusiano ya nchi hizo mbili katika masuala ya kiuchumi, kidiplomasia pamoja na kiusalama, ambapo Tanzania ni miongoni mwa nchi zenye wanajeshi wanaolinda amani nchini Kongo.
À présent que cette alternance est effectuée, reste celui de la sécurisation en République démocratique du Congo.
Baada ya mabadilishano ya madaraka kwa amani, eneo zima la taifa letu linakuwa na usalama. Mheshimiwa Rais, nikukumbushie pia kwamba amani itakapotengamaa DRC tutaviondoa vikosi vyetu mara moja. Na katika hilo napenda nikupongeze Mheshimiwa Rais Tshisekedi kwa jitihada kubwa unazozifanya za kutafuta amani nchini kwako.
Katika mazungumzo na mwenyeji wake Rais John Pombe Magufuli mjini Dar es Salaam, Tshisekedi ameweka wazi nia yake ya kutaka kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo kwa sasa ina wanachama wasiopungua 5. Tshisekedi amesema pia endapo nchi yake itapata kuungwa mkono katika jambo hilo, wataongeza nafasi ya kukuza mahusiano ya kiuchumi yanayofanywa na mataifa hayo, hasa katika masuala ya kimiundombinu kama reli pamoja na bandari ya Dar es Salaam. Rais huyo wa Kongo ameondoka leo Dar es Salaam kuelekea Bujumbura, Burundi.